Kwenye nchi kuna timu tatu. Kwenye nchi yetu kuna timu tatu ambazo ni kioo cha mpira wetu. Nikimaanisha kuna klabu ya Yanga, nikimaanisha kuna klabu ya Simba, nikimaanisha kuna klabu ya Azam FC. Lakini for sure, na ninawahakikishieni, marefari wa nchi yetu wanachangia 30% ya hivi vilabu kuchukua ubingwa. Wanachangia 30% ya hivi vilabu kuchukua ubingwa wa nchi.
Vyote hivyo vitatu ambavyo umezungumzia.
30% marefa wa nchi yetu wanachangia timu yetu kuchukua ubingwa. Na ndio maana unaona nchi yetu ina takriban watu milioni 60, 65. Lakini ukiangalia zaidi ya watu milioni 50 wamemlalamikia Ramadhani Kayoko. Na mimi nilitarajia bodi ya ligi lazima itatoa tamko kuhusiana na Ramadhani Kayoko. Lakini mpaka leo bodi ya ligi wamekaa kimya, pengine nao bodi ya ligi wananufaika na hizi timu. Wewe si hutaki kusema, pengine kuna uwezekano bodi ya ligi wananufaika na hizi timu. Kwa sababu haiwezekani kila siku tunalalamikia waamuzi na bodi ya ligi haisemi kitu. Kitu alichokifanya Ramadhani Kayoko, mimi nilitarajia masaa 72. Siku ngapi hizo? Siku tatu. Wewe mbona una akili kama watu wa Simba? Siku tatu. Nilitarajia masaa 72 bodi ya ligi itatoa tamko kuhusu Ramadhani Kayoko.
Kwa hiyo Dosa, unachokizungumza unakusudia nini? Young Africans wanabebwa na maamuzi ya waamuzi.
30%.
Kwa hiyo unakubali Young Africans
30% marefari wa nchi yetu wanachangia hivi vilabu.
Kwa hata bao la juzi kwa Coastal Union ni bao la offside.
Bahati mbaya sikupata kuangalia mpira.
Young Africans ilicheza lakini
Tosheka, nikakwambia hivi, 30% marefari wa nchi yetu wananufaisha hivi vilabu.
na mnufaika zaidi ni Young Africans au kuna wengine?
Hivi vilabu, kwani vilabu vingapi vimetoa ubingwa wa nchi?
Young Africans ndio bingwa.
Na nani mwingine?
Young Africans ni bingwa mtetezi hivi sasa.
Nimesema mmetaja vilabu vitatu.
Azam anauliza nyie mnawezaje?
Nikataja Azam, nikataja na Simba, nikataja na Yanga.
Simba amekuwa ni mlalamikaji pia kwa upande
Simba harejei matokeo. Nenda kaangalie mechi iliyochezwa Oktoba 27 mwaka jana.
mechi dhidi ya nani?
Simba dhidi ya Azam, refa huu Ramadhani Kayoko, kile alichokifanya kilikuwa kitendo cha kiungwana.
Njoo uone.
Sijui umeelewa vizuri. Nenda kaangalie mchezo wa Februari, Azam na Simba, madhambi anafanyiwa Kipre Junior na Shomari Kapombe. Refa ni huyu Ramadhani Kayoko, lakini anawaambia nendeni. Mnanielewa? Na ndio maana nikasema 30% ya marefari wa nchi yetu, sio Kayoko tu, marefari wa nchi yetu wanavinufaisha hivi vilabu.
Zakazakazi anauliza nyie mnawezaje?
Kwani wao wanawezaje?
Wanufaika wakubwa wanasema ni Simba na Yanga.
Yeye amesema hivyo. Mimi nasema Yanga, Azam na Simba Sport Club.
Uwezo hakuna.
30%. Uwezo asilimia ngapi?
70.
Unanielewa? Kwa hiyo lazima nyinyi vyombo vya habari mtupelekeni kilio chetu kwa bodi ya ligi,
Kwamba Young Africans wanabebwa.
mtupelekee kilio chetu kwa TFF, waende wakazungumze na marefari wao
Young Africans wanabebwa. Wapunguze kuibeba Young Africans.
kwa namna gani baada ya michezo yao. Michezo mingi na yani, akicheza Yanga, akicheza Simba, akicheza Azam, malalamisho yanakuwa makubwa. Na nyinyi juzi mlikuwepo kwenye michezo Azam dhidi ya Pamba, Zakazakazi mwambia karejea ule mchezo.
Walikataliwa goli pale.
George Mpole alifunga goli, clear goli. Refa Tatu Malogo alikataa lile goli. Rasmeni wake kakubali. Shida yenu nyinyi, mpira mnauangalia kwa Yanga na Simba.
Rai unaitoa wapi sasa?
Rai inaitoa kwa bodi ya ligi. Rai inaitoa kwa TFF. Kuna watu wanaumia.
Kwa hiyo unakubali pointi 6 za Yanga ambazo amevuna kwa Simba na kwa Coastal Union sio pointi halali?
Mawazo yako hayo. Hayo ni mawazo yako. Lakini mimi nasema 30% marefari wa nchi yetu wanachangia vilabu hivi kupata ubingwa. Nendeni mkarejee mchezo wa Azam dhidi ya Pamba. Pamba alistahili kupata pointi 3. Lakini Tatu Malogo akawanufaisha Azam kwa sare.
Leo Pamba anajinusuru kushuka daraja, kumbe haki yake alinyimwa mchezo wa nyuma. Mnaelewa? Kwa hiyo Zakazakaza asilalamikie tu Yanga na Simba, naye akafanya marejeo mchezo wa Pamba dhidi ya Azam FC. Mimi nafahamu marefa wetu ndio wanakuwa, nafahamu marefa wetu ndio, lakini wakue kwenye ukuaji uliokuwa sahihi na bora. Leo tunashindwa kupeleka marefari angalau kwenye makombe ya chani. Na nyinyi waandishi, hususan nyinyi waandishi wa 2000, bahati yenu sana stori zenu ni Yanga na Simba. Ikicheza Yanga mnakuja hapa, ikicheza Simba inakuja hapa, lakini lazima mtuletee midahalo kuhusu na waamuzi.
AFCON tumepeleka waamuzi AFCON pia ulifahamu hilo.
AFCON ya kesho kutwa
Arajiga na Komba wanakwenda.
Arajiga amekwenda.
Kwa hiyo ukiwa unaliweka sawa, ukumbuke pia kuna ambao watakwenda kuchezesha AFCON.
Niwapongeze. Niwapongeze, najua kwamba Arajiga alikuwa ni refari bora msimu uliopita. Kama amepata nafasi hii ya kwenda AFCON Morocco, akaitendee haki. Kuna namna atakwenda juu zaidi. Lakini kama akistili huku kwa Simba na Yanga, Jafe na watuma, nendeni mkamuulize Ramadhani Kayoko,
Kwenye lipi?
ule ukuta kajengewa na klabu gani?
Ukuta upi?
Nenda peleke hizi salamu, muulize Ramadhani Kayoko ule ukuta kajengewa na klabu gani na kwa nini kajengewa
Ukuta upi unazungumzia?
ukuta nyumba yake.
Kama maisha mtu binafsi. Ukuta wa nyumba tena?
Anafanya kazi lakini
Kwamba mlimjengea ukuta.
Ipo hapa nafanya mahojiano.
Eh? Yaani mlichoki
Nendeni mkatupelekee hizi salamu.
ukuta upo maeneo gani?
Tosheka na ile neno ukuta wa nyumba yake.
Mmejenga.
Wewe unataka kulazimisha hivyo.
Yaani nauliza mmejenga.
alijenga nani?
Nimesema kajengewa ukuta.
Si ndio mmejenga?
Na nikasema nendeni mkamuulize Ramadhani Kayoko ule ukuta nyumba yake kajengewa na mtu wa klabu gani?
Kwa nini usimtaje?
Itifaki inazingatiwa.
Si unamfahamu?
Itifaki na babu alisema.
Mimi sijui, niambie wewe.
Uliza.
Nataka nimjue nani kamjengea.
Nendeni mkamuulize Kayoko, atapa majibu. Kayoko si Muislamu yule? Atapa majibu.
Hapo umeingia deep kwenye maisha yake sasa.
Hawa marefa wananufaika sana. Na ndio maana leo tunakosa waamuzi bora kwenye nchi yetu.